Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo nilikuwa napenda nikuletee tamthilia nzuri ambayo wengi tunaifuatilia. Leo kwenye tamthilia hii tunapata kumuona bibi huyu ambaye tunajua kwamba bibi huyu ni bibi wa Anna. Leo akiwa ameletewa chakula na madam ambaye tunamjua kwamba anaitwa Madam Simba. Leo tunaona kwamba bibi huyu baada ya kuwa ameletewa chakula anasema kwamba mwanamama huyu anajipendekeza sana, na mwanamama huyu anajipendekeza sana kwa yeye hataki mambo hayo, kwa sababu yeye anasema kwamba mwanamama huyu hana maajabu. Je, unadhani hana maajabu kivipi? Lakini huku pia tunapata kuona kwamba watu wawili hawa ambao tunajua kwamba watu hawa ni wapenzi, ni Diba na mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Anna. Leo tunaona kwamba watu wawili hawa wakiwa wametulia kitandani, yaani wakiwa wametulia wanafarijiana na kupeana maneno mazuri ya mahaba. Leo tunaona kwamba Diba akiwa anasema kwamba umenifanya nijione mtu, umenifanya nijione kwamba kwako nina thamani kiasi gani, maana mapenzi ulionipa ninakupenda sana na siwezi kukuacha, yaani moyo wangu mimi umenasa. Je, unadhani kwamba itakuwa vipi? Maana tunaona kama Diba anazidi kuonyesha mahaba baada ya kuwa ugomvi ule ambao ulitokea umeisha, lakini mwanamama huyu baada ya kuwa ameumaliza ugomvi ule, leo Diba anaongea ya moyoni na kumwambia kwamba anampenda sana na hawezi kumwacha. Je, unadhani Diba anamaanisha nini? Maana mwanamama huyu ametulia na kumsikilizia kinachoendelea. Lakini huku pia tunapata kuona watu wawili hao ambao tunajua kwamba ni mtu na shemeji yake, ni Frenki na mdogo wake wa Anna. Leo tunaona kwamba Frenki akiwa anasema kwamba kwa mdogo wake wa Anna anampenda sana Maria na hawezi kumwacha, maana kwa vitu ambavyo kamfanyia Maria ni vitu vya mahaba, yaani mapenzi yake hawezi kuyaacha yateketee. Lakini pia tunajua kwamba mwanababa ambaye tunamjua kwa jina la Thomas ni mtu ambaye anataka kukatisha mahusiano haya. Je, unadhani kwamba itawezekana? Maana tunaona kama mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Maria naye anampenda sana Frenki, lakini pia tunajua kwamba mwanamama huyu ana mambo mengi. Huku tunaona kwamba Thomas anamtaka, Tony anamtaka, Frenki anamtaka. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kama mapenzi haya yanakuwa ni moto moto, lakini mwanamama huyu tunaona kwamba akiwa anamwangalia Frenki anachokiongea, maana anaona kama da sio sahihi. Lakini pia tunaona kwamba kama mwanamama huyu anawaza sana, kwa sababu anajua watu wawili hawa walikuwa hawaishi vizuri, maana walikuwa na ugomvi sana. Je, unadhani kwamba itakuwa vipi? E bwana, leo tunaona kwamba watu wawili hawa ambao ni mtu na mdogo wake, leo tunaona kwamba ya kuwa wametulia watu hawa, tunaona kwamba watu wawili hawa, tunaona mdogo mtu leo akiwa anamsimulia dada yake kwamba mbona Frenki amefurahi sana. Frenki leo nimeona kwamba akiwa na furaha na amesema kwamba anakupenda sana na hawezi kuacha. Je, umemfanyia kitu gani? Maana nimeona Frenki leo ana furaha ya hatari. Lakini pia tunaona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Maria leo kasema kwamba amempa alichokuwa anakitaka Frenki. Je, unadhani kuna kitu gani hapo ambacho kapewa Frenki? Lakini pia tunaona kwamba watu wawili hawa baada ya kuwa wamekaa ni mtu na mtoto wake. Leo tunaona kwamba mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Eva, leo Eva akiwa analia na kusema kwamba nimechoka, kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kunywa madawa. Je, unadhani kwamba itakuwa vipi? Maana tunaona kama mwanamama huyu leo anatia huruma na kusema kama vitu vinavyoendelea yeye hajalizika navyo, maana anasema kama isingekuwa ni mtu ambaye ni mama na ndugu yake, yeye angekuwa ameshakufa. Maana anaona kama vitu hivi vinamchanganya sana na anachanganyikiwa sana, maana anaona mambo yake yanazidi kumchanganya. Lakini pia tunaona kwamba mwanamama huyu ambaye ni mama yake wa Eva alikuwa aishi kumpoza mtoto wake na kumwambia kwamba tulia, hayo maisha ipo siku yatakuja kuisha. Lakini pia tunajua kwamba mwanamama huyu anaishi na virusi vya ukimwi. Je, unadhani itakuwa vipi? E bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau wa chaneli yangu, nachokusii usisahau kusubscribe, like, comment, share. Utapata video hizi kila siku. Lakini pia video hii inapatikana kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DSTV. Asante sana.